Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tuliokuwa hai na tukawaombea waliotangulia. Na leo tukikumbuka tarehe kama ya leo, mwaka jana tulimkosa rafiki yetu mwenzetu maarufu Kibabu Babu Rushdi, aliondoka tarehe kama ya jana. Ilikuwa hakosekani katika mambo kama haya na mambo ya kheri, alikuwa mbele mbele. Ni kijana mwendani wetu, ingawa ni mdogo kiumri kushinda sisi, lakini ni mwendani wetu. Mwenyezi Mungu atamrahamu yeye na wengine waliotangulia, na sisi Mwenyezi Mungu asitukate katika mambo mazuri kama haya. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa tulokuwa nalo ni kuelezea masala ya an-nafaqat, jukumu la kuwekana, jukumu la kuwekana. Yani tunaposema jukumu, yani sharia imelazimisha kumuweka mwenzako huyu ambaye tutamtaja, mzazi kuwaweka watoto, maana kuwasimamia masala ya nyumba na masala ya nini, ya chakula na masala ya nini, na mavazi. Watoto kuwasimamia, kuwaweka wazee. Mume kumsimamia nani? Mke au wake. Hunu ndio mlango tulioko sisi. Na leo utakuta katika hivi vifungu tutakavyokuelezea, kifungu cha kati ya mume na mke, wakati wa kusimamia mkeo ni nadira kupata wa kukusaidia, lakini wakati wa kumtafuta mke ni wengi wako tayari kukusaidia katika gharama zisokuwa na maana. Lazima tuseme ukweli. Mimi nataka kuoa, sina mke, mimi naye najipigia mfano tu kwa sababu ya kifo. Mimi na kuoa, mimi nataka kuoa, lao nikiambia familia yangu, ni mfano natoa, bwana, mimi nimepata msichana au nimepata mwanamke, tumekubaliana tukaoane, harusi hatufanyi harusi. Kwa nini? Sina uwezo. Sisi tutasimama. Kwa sababu gani? Utatutukanisha bwana, aibu. Kijana kama hana familia utafanya vipi bwana? Wewe utaoa vipi bwana bila ya kuteza harusi? Aibu kubwa sana. Yaani sisi tumekuwa aibu ni kitu kikubwa kushinda haramu. Hata kama zile sherehe ni haramu, lakini maadamu kutofanya ni aibu, afadhali tufanye haramu lakini tusifanye jambo gani la aibu. Tuko tayari sisi haramu tuisimamishe, Tumuudhi Mungu, lakini waja wasiseme. Seme wameteza harusi siku tatu hapa kumetezwa harusi. Umetezewa harusi wewe. Baada ya kuoa mke ni jukumu lako, huna kazi ya kila mmoja kubwa atakalokuambia inshallah Mungu atakufungulia. Subhanallah. Na ndio tunavyoishi maisha haya. Wengi leo utawaona wahangaika kodi, wahangaika sijui nini, hawana wa kuwasaidia hata mmoja, lakini wakati wa harusi walijitolea wengi wakasimama naye huyu tukwa. Na siku hizi kumezuka na uhasidi kwenye harusi haswa za Waswahili, kumezuka na uhasidi. Ati angalia Ibilisi anavotezana sisi. Ati mwanzo kuna dua ya kuombewa ile harusi, si dua wataka kuonesha chakula watakachotoa. Hakuna dua, hakuna lolote. Kama ni kweli nyinyi mwataka dua, hakuna dua nzuri kama sadaka. Wajua sadaka ushinda kuombewa Mungu? Ile sadaka tu lau ukatoa bila kuombewa Mungu ina nguvu kuliko kuombewa Mungu bila ya sadaka. Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili changu? Lao wewe ukaja hapa msikitini, ustadh, nataka muntilie dua, tutakutilia sisi dua, tutakutilia dua. Lakini mwingine hakuja msikitini, alitoa tu sadaka, ya Rabbi, kwa sadaka kama hii na kuomba kitu fulani. Yule atarajiwa kabuli zaidi kuliko huyu tulomwombea msikitini. Sasa wao hawataki kufanya ni dua, wao wataka kufanya ni nini? Fahari, show off. Fulani alifanya, manake kila mmoja huzengea kufanya kipya. Khalif tu'raf, nenda kinyume na watu wanavyofanya ili ujulikane. Ukifanya lifanyikalo siku zote itakuwa vile vile. Hapa unaweza kuja msikitini siku zote watu wasikujue, lakini hebu siku moja njoo uchi uchi, utatajwa siku zote msikitini. He? Ule siku ile alikuwa hata sijui nini, na siku zote yuaja msikitini hakuna mtajao, kwa sababu yuaja kwa haikal na namna ambayo imezoeleka kuja msikitini. Lakini we njoo tu, hata usije uchi, njoo swalehe tu kesho tumbo wazi, tumbo tu wazi tukuone. Au kesho ustadhi aje hapa msikitini mevaa kikoi cha tini basi. Kikoi cha tini Wabarawa huita, sisi husema kitambi. Itakuwa ni gumzo kwa sababu nimefanya jambo ambalo kwamba kawaida halifanyiki. Sasa walikaa wasokuwa na akili wakasema, ngoja sasa tuweke na dua ya harusi. Kumeongezwa dua ya harusi. Kukimaliza dua ya harusi, kuna wasichana wana hadhi yao katika harusi, kuna hina pati. Kukimaliza hina pati, kuna vugo la watu wazima, kuna vugo. Kumaliza vugo, kuna bibi harusi kupambwa. Bibi harusi, mamake bibi harusi atampamba. Kisha kuna na mamake bwana harusi naye kumpokea. Kisha kuna na kurudi tena kule. Huzidi tu, wazimu huzidi tu katika zitwa. Ha? Kuna na kitchen party. Sisi kwetu hakuna kitchen party, Tanzania ndio sana. Huku kwetu kuna hiyo hina party, ndio hiyo hizo hizo party party. Na Wabarawa nao wana party kisha ya harusi, kukae kwa keki. Na siku hizi kumekuwa na wazimu wa keki, keki ghorofa 7. Kweli si kweli? Huyu huyu bwana harusi alofanyiwa gharama ya takriban 2M, milioni 2 au milioni 3, akivundikiwa kesho hakuna atakaye kusimama. Subhanallah. Twenda wapi? Fa aina tadhhabun? Wako wapi wenye akili wakatuzundua? Na sisi wanaume tumefuata tu. Na Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu asema, sijaona mwanamume anayemfuata mkewe kwa kila alitakalo, illa akabahu Allahu ala nari, akabahu Allahu fi nari ala manakhirihi, atamtia motoni kwa pua, ndio kwa kitwa kitwa yani. Safari moja nakumbuka kuna bwana mcha Mungu Alikuwa ana binti huyo huyo mmoja tu, pata potea. Sisi tunena pata potea. Manake mara nyingi mtu akiwa na kijana mmoja tu ndo hutaka kufanya harusi, sema ni hoyo hoyo, sina mwingine. Mkewe siku hiyo akamwambia, bwana mume wangu, mtoto wetu alhamdulillah amepata posa, sasa kutakiwa vitu vya harusi. Akamwambia bismillah, mwambia takana kadhaa. Yule bwana akashika tasbihi, kao hesabu 1, 2 mpaka zikamaliza 100. Vitu 100 vatakikana kwa ajili ya harusi. Ule mume akamuuliza, tukitoa kitu fulani, akaanza kupunguza. Ah, itawezekana harusi lakini haitopendeza. Kitoa kitu fulani naye akaanza kupunguza. Mke hujibu itawezekana lakini, manake ule muuliza, je, tukitoa hii harusi ataoleka mke? Ataoleka. Kitoa hii ataoleka lakini si uzuri. Mpaka akatoa zote zile 100, jawabu lile lile, ataoleka lakini si uzuri. Akasema afadhali aoleke bila uzuri kuliko kuoleka na madeni. Afadhali aoleke si uzuri, ameoleka lakini si uzuri, kuliko kuoleka uzuri na madeni. Leo harusi nyingi lazima ziwe na madeni, na tutakuta hawa wanaochangia, utamkuta mmoja katika achangia ile harusi ana taksiri katika mlango kama hunu, ima mzazi wake hamwangalii, mzazi wake akihitaji pengine senti za matibabu awa mzito kutoa, pengine chakula awa mzito kutoa, lakini kwenye harusi huwa mwepesi. Kwa sababu gani? Kwenye harusi kuna kumfurahisha shetani, si kumfurahisha Mtume. Yale yafanyikao yote hakuna yamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ila na sisi juzi tumewatolea kisa wakati wa Nabii Allah Suleiman alialikwa. Nabii Allah Suleiman, mimi napenda kukitoa hichi kisa. Nabii Allah Suleiman alikuwa katika maskani yake, barazani kwake, akiketi na nani huyu mwenye kutukua roho? Israeli. Maskani yani, si wewe unena sisi maskani yetu huja governor, yeye maskani yao huja Israeli aswa. Kiboko ni upi hapo? Manake kama wewe una kiongozi, yeye na mwenyewe haswa kinyozi. Mwambia bosi, hebu maliza yeye mara moja. Sasa katika ile maskani hakuna anayemjua Israeli ila nani? Nabii Allah Suleimani peke yake, watu wote hakuna anayemjua. Kuna bwana mmoja akaja kumwambia Nabii Allah Suleiman, bwana, Jumamosi, mimi napiga mfano tu, lakini hakumwambia Jumamosi. Alimwambia ni siku fulani na kualika harusi ya binti yangu, tafadhali sitaki nikukose tena, uweko mbele mbele. Kamwambia inshallah taala Mungu atuweke hai. Ule bwana akaenda zake. Israeli akatoa tabu yake ile, kaangalia, akamwambia bwana, usende harusini. Kwa nini? Hiyo Jumamosi kwenye system yangu ndio natakiwa nimchukue huyo bibi harusi. Huyo bibi harusi atakiwa afe siku gani? Kwa sababu yeye ana rekodi ya kila kitu. Si leo kuna watu wana rekodi zetu hizi kufuata fulani kadhaa, yeye ana rekodi ya kila mtu. Ikikurubia fulani kufa huwa blink, kama ile gari karibia kumaliza mafuta, si kuna taa nyekundu, na wewe kikaribia ajali yako kitaa unaona ule karibu. Sasa yeye uangalia tu wakufa wapi ule Nairobi, ukajiona umefunga safari hujui imetoka wapi. Ah, naenda Uhuru Park ule na lillahi na, kwa sababu ulikuwa hukuandikiwa ufe Mombasa. Utajiona umefunga safari huijui safari yenyewe ina faida gani, lakini wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Sasa Israeli akamwambia Nabii Allah Suleimani, usende bwana, hiyo nyumba haitakuwa na harusi, hiyo nyumba kutakuwa ni msiba mtupu, msiba mkubwa. Wewe fikiria kufa tu mtu ndani ya nyumba ni msiba, afe bibi harusi. Na mkiwa nyinyi hamuna imani mtasema hasadi hiyo imempata. Yani mtu hafi ila kwa hasadi na mtu hufa kwa wakati wake. Hasadi bwana, maskini ampata hasadi kubwa bwana. Kina fulani hao wamemwandama huyu binti mpaka wamemmaliza. Subhanallah. Wama kana linafsin an tamuta illa Biidhnillahi. Kwa nini? Kwa ugonjwa, kwa ajali, kwa maradhi, kwa matatizo, kwa uganga. Mwenyezi Mungu atuambia wazi, kitaban muajjala, maandishi yenye wakati maalumu tayari yameshapangwa. Nabii Allah Suleimani apata full details kwa mchukuaji roho. Utakwenda wewe hapo? Ni kama wewe ualikwe mkutano, alafu mkubwa wa polisi akwambie bwana, haitokuwa hiyo kitu, utakwenda wewe? Unajua kwamba atoa kibali ni yeye, yeye amekwambia hiyo mkutano haitokuwa, wewe utakwenda? Na hakika bwana, huyo mkubwa mwenyewe ndo ameniambia haitokuwa. Nabii Allah Suleiman apange asende siku ile. Haya, harusini sasa huko. Harusi ikafanyika, kijana asife. Saa 10 Nabii Allah Suleimani uko zake maskani, babake bibi harusi akaja akamwambia, ya Nabii Allah, tumeagana nini kuhusu harusi hukuja? Utanisamehe bwana, samehe sana. Sasa Nabii Allah Suleimani anena, ngoja Israeli aje, tumekuwa ufanyia na dhihaka mimi na yeye. Mimi alikuwa harusi, unaambia mimi usende, bibi harusi atakufa, kumbe harusi imefanyika. Hii ni haki? Taka. Yaani Nabii Allah Suleimani una hamu aonane na nani? Na Israeli. Wewe ungekuwa una hamu aonane na yeye? Atamani aye Israeli. Uona yeye na wewe atamani aje kwako? Banafi ataka aje? Bas Israeli alipokuja akamuona Nabii Allah Suleimani vile anavyomtazama, akasema we, leo nacho kichapo changu. Jamaa walipoondoka akamwambia, rafiki yangu, mambo gani ulioyafanya we? Mimi nimealikwa harusi, wewe umeniambia mimi usende, mbona harusi imetezwa? Akamwambia ni kweli harusi imetezwa, na ni kweli ilikuwa usende, lakini jana mimi nikikukataza usende, ile nyumba ya harusi alikwenda mwanamke mtu mzima, akamwendea ule mama mwenye harusi, akamwambia, mamangu, mimi nina shida, nina matatizo kadhaa kadhaa, na kuomba nifariji na mimi kwenye hii shida yangu, na Mwenyezi Mungu hatokupa maudhiko. Yule mama zile pesa alikuwa atezee harusi zote akampa yule maskini mwenye matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Israeli, huyu amemsitiri mja wangu, amemwondoshea dhiki mja wangu, hastahiki na mimi kumpa dhiki siku yake ya harusi. Muongezee umri huyu kijana, aolewe, azae ajukuu. Akasacrifice. Nyani awezao kusacrifice? Hakuna. Yani leo matatizo, la samah Allah, muna harusi, mtu akiwa mgonjwa akatokea ghafula katika ile harusi alokuja akawa mgonjwa, mtaambiwa mpelekeni jenerali, manake zisitumike pesa nyingi. Pesa nyingi zitakana kwenye nini? Kwenye harusi. Hamwezi kusema bwana harusi basi hizi pesa zitumikie huyu nani? Mgonjwa. Mgonjwa nafe, lakini harusi itezwe. Mama mwenye binti, kesho ni harusi, kutahitajika hichi na hichi, potelea mbali. Maadamu amenisimamia mtu ana shida, hata harusi mbali, hata niondoshe shida ya mwenzangu. Pengine mtu aweza kuuliza, ustadhi, lakini si Mwenyezi Mungu asema la yubaddalu alqawlu? Si huyu ameshaandikiwa? Mwenyezi Mungu amesema la yubaddalu, haibadilishwi. Si yeye habadilishi. Hakuna aweza kubadilisha neno la Mungu, lakini Mungu mwenyewe aweza kufanya nini? Mimi siwezi kubadilisha kauli ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe aweza kufanya nini? Kubadilisha kauli yake. Tukafahamu lugha vizuri. Sasa huu mlango wa nafaka tuliugusia sisi, tukaelezea mpaka masala ya kuwa hata hayawani ni lazima tuwaangalie. Kiwa Mwenyezi Mungu amekujalia wewe una hayawani umewaweka nyumbani, ni njiwa, Ni jukumu lako pia uwatazame, ni paka, ni mbwa. Na kuna wengine wakwambia hata mbwa wafaa, ikiwa wafaa kuweka mbwa, si ziko sababu ambazo kwamba zaruhusiwa kisharia. Mbwa hutukuliwa kwa mambo matatu: ima mbwa wa kulinda, kama ile manyumba yaandikwao, utaona kuna nyumba nyingine zimeandikwa vipi, mbwa kali, na pengine mbwa lenyewe ukilishtua hendee mbio. Mbwa wa kulinda, mbwa wa kutunga, mbwa wa kutunga hayawani, yani mbwa hupewa mbuzi akaenda nao malishoni akarudi nao. Mbwa watatu ni mbwa wa kuinda, wa hunting, kwenda kushika kinaswara na paa na dikidiki na mpaka mwisho wake huyu. Kwa hiyo mbwa aina tatu tumeruhusiwa katika sharia. Wasokuwa hawa haifai, ni madhambi. Ukimweka kwenye nyumba yako hukupunguzia thawabu kila siku. Na huyu, hawa ndio wale mbwa wanaokataza malaika wa rahma kuingia majumbani. Na leo vijana zetu wamekuwa hutembea na majibu, utafikiri hawana mila, hawana dasturi, hawana dini. Wewe upitapo unanzijibwa tu. La, haitakiwi. Na katika tatizo tulonalo, na hili sijawahi kulisikia likizungumzwa, kuna baadhi ya safari fulani mtu akisafiri hubidi mabegi yake mwanzo yanukwe na nani? Na mbwa. Na sisi ni Waislamu, mbwa kwetu akitoa mate hunajisisha kitu, yaweza akakunajisishia nguo yako ndani ya begi au kitu chako, na we hujui, ukabidi wewe wafanya ibada na najisi na we hujijui. Lakini makosa ni yetu sisi wenyewe. Wao wameweka ni kaida, ni sharia zao, wana haki. Lakini na wewe ilikuwa sisi Waislamu sote tuwe na msimamo mmoja, hakuna atakaye kusafiri na usafiri. Kama ni lazima ndege yako ukitaka kupanda lazima begi langu lisachiwe na mbwa, sitaki. Lakini sasa kuna hichi chombo wao wameweka, kuna zingine hazikuwekwa. Saa nyingine ukienda barabara nyingine ghafla utaona kuna kumewekwa askari ndiani wa kusachi. Yale matokeo hauwezi kuyazungumzia, lakini kuna msafara maalumu, huwezi kuingia katika hicho chombo mpaka begi lako lipite kwenye nani? Mbwa. Hii ilikuwa Waislamu tupige marufuku tusisafiri nazo, waondoshe mbwa, fungueni, pekueni. Hatuwezi kuwaingilia kuambia mumetukosesha haki yetu, kwani hakuna minzi nyingine ya kusafiria. Wao wate waeke watakavyo, na sisi tuoneshe msimamo wetu na ghera yetu juu ya dini yetu. Tulisema kumlisha mwenzako, bila shaka hatuna haja ya kujizungumzia kujilisha wewe mwenyewe. Hii ni lazima, haifai mtu kujiweka na njaa yeye mwenyewe. La, mwanzo anza kujilisha nani? Wewe. Mwanzo anza kujivesha nani? Wewe. Kisha ndio wale thumma man taulu, ibda binafsika, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma biman taulu. Mwanzo anza jianzie wewe, kisha wale wanaokulazimu. Sasa wanaokulazimu hukulazimu kwa moja katika sababu tatu. Ima ni kwa sababu ya alqaraba, ujamaa, familia, ni babako, ni mamako, ni mtoto wako, au ni ndugu, au ni familia, yani twende al-aqrab fal-aqrab. Sababu ya pili azzaujia, ima ni mkeo au ni mumeo, yani kwa mke ni mume, kwa mume ni mke. Lakini sana huja ni masala ni juu ya mume kumsimamia nani? Mke. Ya tatu almulkia, ni mtumwa wako. Hii alhamdulillah hatutaizungumza kwa sababu kwetu hakuna watumwa, slaves hakuna huku kwetu. Mwanzo tutazungumza hili tatizo la Baina ya mume na mke. Mume juu ya mkewe hulazimiwa vitu saba. Chakula, yani mume lazima mtafutie mke chakula. Kadhalika kitoweo cha kile chakula, sio mpe bofulo. Ukimpa bofulo mpe na nini? Chai. Mambo ya siagi na Blue Band haya ni madaha, lakini umempa bofulo mpe na chai. Umempa wali mpe na kama samaki, kama nyama, kama ni ng'onda, kama ni sukuma wiki, kama sukuma mwezi, yoyote, tegemea yeye ile anacho kitoweo anachotumia. Alkiswa, mavazi, na hizi zote bil maarufi huangaliwa. Manake kuna watu bofulo slesi tatu mtosha. Kuna mtu bofulo nzima hufanya nini? Hushuka nayo. Hiyo maana kushuka nayo yaani henda ukaitafuta kisha iko silikuwa mmeweka bofulo nzima. Kama kisa cha ule bwana, kuna mgeni alikuwa yuasafiri wenda mahala, kama tuseme hapa atakwenda Nairobi, amefika Voi akasema leo acha nimtembelee rafiki yangu hapa Voi, kisha nitaendelea na safari. Au kama atakwenda Tanzania asema leo nitapita kwa rafiki yangu Likoni, kesho nitaenda zangu Tanga. Ule bwana ikabidi wakati wa chakula mwenye nyumba ameleta wali, akamwambia bwana, kidogo naenda kuleta kitoweo. Akija sahani ya wali wote imefutwa, kitoweo hakijaja. Akaeka kile kitoweo, akasema basi ngoja tuongeze wali kidogo. Akaenda kuchukua wali, akija kitoweo chote akamwambia, ewe mimi nimekuletea kitoweo, kakwambia nikuchukulie wali, basi hata tena nikuongezee kitoweo. Akija ule wali namna hiyo, kazimaliza za kula zote yeye peke yake. Basi mwenyeji hana la kunena. Sasa ule bwana baada ya kula ameshiba, akamwambia bwana, mimi nenda Tanga kidogo, nenda kumuona daktari wa tumbo, wajua siku hizi sili vizuri, lakini insha Allah nikirudi tutakuja kuonana. Akamwambia ukirudi itakuwa mimi siko, nina safari, maana sasa ni mgonjwa, hula namna hii wewe, au ukiwa mzima si utanila na mimi. Nikupe wasia, nikupe wasia, ukienda ugenini siku zote usile kushiba kule uliposhukia, kashibia hoteli. Waate wale wenye nyumba waseme mashallah, hana thakili wala si mlaji. Shiba ukiwa kwako au shiba ukiwa hoteli. Kuna watu wallahi wakipambana na bure hula kwao, hula kidogo. Nakupa wasia, ukiushika utakufaa sana. Ukienda ugenini usishibe ile nyumba ulokwenda, shiba hoteli. Maana watakupima siku ya kwanza namna unavyokula, huyu akiketi siku tatu hapa si ni hasara, gunia letu, gunia si utumia mwezi, tutalitumia wiki tu hili. Akhi, kuna watu hawaoni haya tena, yeye hukutilia na mashallah chakula chenu tamu, ha kale hoteli tamu, hapa tabaruku tu. Wa alatu tandhifi, yahitajia mpe sabuni, mswaki, dawa ya mswaki. Sasa wewe huyo mke aoge bila sabuni, apige mswaki bila ya dawa. Kama ni mswaki wa kipande ule, mashallah, Mwenyezi Mungu ametia dawa ndani yake automatically. Wa mata'ul baiti, na vyombo vya nyumbani, vyombo ambavyo kwamba ni dharura kutumika, sufuria, vikombe, tupa chai. Hizi ni muhimu. Kinu, siku hizi hakuna tena tumia kinu, watu hutumia nini? Blender. Lakini kile kinu kina athari yake nzuri sana kushinda mambo ya mablender. Lile jiwe la kufanya nini? La kupaza, sikusaga kule kule nkupaza, una kupaza, kupaza kunde au maharagwe au mtama. Nyi unaenda kuparaza? Haya haya, wabarawa manake manda kansi manda yao mpaka mahindi leo. Wasukna, umpe na sehemu ya kukaa, na kila mtu hupewa sehemu kwa kadiri ya yeye Uwezo wa ule ambaye kwamba aweza kumpa sehemu. Na ni uzuri watu kujuana tutakaa wapi kabla hamujaoana. Mimi sitaki kukaa na familia, mimi sitaki kukaa na shemeji, mimi sitaki kukaa mapema. Na hii ni mitihani, ni mitihani tumeieta. Wazee wetu wamekaa ndugu wote. Mimi kikumbuka babangu na ndugu zake sote tukikaa nyumba moja. Manake mimi na ndugu nimekulia nao, si baba mmoja wala si mama mmoja, ni wa mami zangu na washangazi zangu. Lakini mimi shangazi zangu ukiwaita mama na mami zangu ukiwaita baba, manake ainukiao nyumbani kila mwanamume humuita baba, baba, baba. Hujui babako ni upi mpaka kuwa unafahamu yako ndo waambiwa. Watu walikiishi jumbe nyumba moya kubwa, familia kwa vizuri. Lakini siku hizi we, kitu cha kwanza anachopanga mume na kitu cha kwanza anachopanga mke ni vipi mimi sitoishi na wazee wangu. Yaani leo kuendelea ni kuwakimbia wazee. Wao wazee hawataki tena kuishi na sisi, lakini tulianza sisi hatutaki tena kuishi na wazee. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qurani? Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, wazeeke kwetu. Lakini leo mimi sikai na wazee wangu. Kila mmoja siku hizi ukitaka kuoa mwanzo wewe utamwambia mke wako, bosi, tunataka tuishi wapi? Ah, mimi nataka tuishi na mamangu. Ah. Na mimi nataka tuishi na mamangu. Basi suluhisho, tusiishi na mamangu wala na mamako. Mamako aishi kivyake na mamangu aishi kivyake na sisi tuishi. Subhanallah. Subhanallah. Watu walikipigania kuishi na wazazi. Leo watu hupigania kuwakimbia wazazi. Baraka itakuja wapi? Unajua yule mzazi akiwa ndani ya nyumba, watu wengine huambia wazazi nao nkero, lakini nkero la dunia, lakini ni faraja ya akhira. Wazazi ni faraja kubwa, na hakuna mlango mpana wa kumfanya mtu kuingia peponi kwa mapana na marefu kama mlango wa kupitia wazazi. Mlango wa kupitia wazazi. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, yani yeye asema tumwabudu, baada ya ibada yake yeye tu, jambo lingine la pili mubashara, hakuna kuswali, hakuna kufunga, hakuna kutoa, wa bil walidaini ihsana. Manake niabuduni mimi na muwasimamie sana wazee wenu, niabuduni mimi na muwaheshimu sana wazee wenu. Na ukimwona mtu mara nyingi aishi maisha ya furaha, ya saada. Unajua maana saada? Saada si kuishi maisha ya kitajiri. Saada ni kuishi maisha ambayo kwamba wewe huyaonei dhiki hapa wala huyaogopei huko. Nifahamuni vizuri. Kuna watu hapa waishi vizuri, lakini ajua mimi nikifa niko kwenye balaa. Ajua hakika yeye, mimi naishi vizuri, lakini najua nikifa kwa sababu mmedhulumu kadhaa, mmedhulumu kadhaa, mmenyanyasa kadhaa, Na kuna watu wanajua hakika haya ninaoishi huko mazuri zaidi, na hili lolote linalonifikia hapa si chochote, madamu kule mimi nitapata radhi za Mwenyezi Mungu, khalas. Ma anti illa usbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Maadamu mimi ni katika kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, chochote ambacho kwamba kitanikumba duniani sikionei kigumu. Wallahi kuna watu matajiri lakini hawana raha ya maisha yao, na kuna watu maskini wana raha mustarehe, hata hajui. Kuna watu hapa msikitini hajui akitoka atakwenda kula nini, lakini alhamdulillah haikuni. Lakini kuna watu na chakula kimepangwa meza nzima, lakini huikuna, utafikiri anatawa na hana. Mungu umemkosesha raha. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan Duniani. Haiwezekani wewe hushikamana na Qur'ani kisha uwe na maisha ya raha duniani, haiwezekani, haitotokea. Na wengine Mungu huwatesa na pesa zao. Maanake kama alikuwa na pesa kweli angekuwa uketizie raha mustarehe, hana dhiki ya kwenda huku, hana dhiki sijui ya kuomba kura, hana dhiki ya kuomba sijui nini. Ketizie utumie pesa zako, lakini Mungu hukutia maudhiko, akakutesa na pesa zako, ukadhikika, ukawa balaa, ukawa hili, ukawa hili, uonacho wakitaka. Mtu akiwa anatakiwa afanya kioski tu kuona ukujepea, wewe una mamilioni, mtu akujepea kioski, basi Mungu atakupa dhiki. Wasukuna, nyumba ya kuishi, kumtafutia mke nyumba ya kuishi. Tutakuja na wazazi yataka kutafutiwa nini. Wa khadimun, kumtafutia mtumishi, in kanat zawja tukhdam, ikiwa ule mke uliomuoa kule kwao alikuwa akitumikiwa, na hawa watumishi ndo wameharibu majumba. Zamani ilikuwa kila binti akitumika ndani ya nyumba. Leo mutamini kuna vijana wa kike hawezi hata kuosha kile kikombe cha kunywa chai, hajui kukiosha. Manake ukampa mtihani tu, mwanangu, elewa ukaenda hicho kikombe la kipige maji, man kipige maji vipi? Hicho kikombe cha chai usiulize sahani alolia. Hoyo usiombe ukampa chai kukupikia, atakuletea maji lita 1.5, atakuletea maji mbakia nusu lita tu. Tafikiri uchemsha mifupa ya supu. Ile chai usione ni chai tu, kaona ile chai na uhodari, ukapikiwa haswa wa Hadhrami wana itikadi nayo, ukaipikiwa ukainwa ukayua chai ikakwambia imenigonga hapa. Na kuna chai ukapewa ukaona ni maji yamewekwa motoni akatiwa na mayani na sukari basi tu. Kuna wasichana wallahi hawajui hata kupika chai ya rangi, usimpe ya maziwa, ya rangi haiwezi. Na iliyoharibu nini? Ni hawa wafanyikazi. Imekuwa kila kitu, dada lete maji, dada mchemshie maji ya kuoga, dada. We dada tu, we ufanye lipi? Dada pakulie, dada salal, hata kupakua chakula hajui. Subhanallah. Na walikuwa mabinti kila mmoja, yani akipika huyu ya salam, akipika huyu ya salam, akipika tena kila kitu haiwa kupika. Lakini waeo mabinti wa kisasa kila kitu waiwakula, hawezi kupika. Kula wajua, lakini kupika hajui. Dada atamtandikia kitanda, dada atamfulia, dada atampigia pasi, dada hata zipu atamfunga. Dada njoo nifunge zipu. La haula wala quwwata illa billah. Mizivu kweli kweli. Naam. Dada wameenda kule kwetu zisiwani, dada ina maana mingine. Mimi unena huku kwenye madada, huko kwenu kusokuwa na dada kuwate hivyo hivyo. Tumeelewa hapa. Haya, familia sasa. Alqaraba almujiba linafaka, ni familia gani ambayo kwamba ya lazimu sisi tuilishe, tuisimamie? Familia ambayo kwamba ya lazimu ni wazazi na watoto. Na hawa wazazi wanazuoni wametofautiana. Madhhabu ya Imam Maliki wao ni baba na mtoto basi, babu haa. Babu yangu si jukumu langu, ni jukumu la nani? Muko na mimi? Mimi mpaka kumwita yule babu, nani alionisababisha nimwite babu? Ehe, babu yangu jukumu la nani? Babangu. Lakini madhhabu ya Imam Shafi babu ni baba. Tuko sasa baba na mama Hakuna shaka, na hii ni kwa aya ya kwanza, wa bilwalidaini ihsana, ya pili wasahibuhuma fi dunya. Sasa utasabiana naye vipi vizuri ikiwa humlishi, ikiwa yeye anandaa? Ya tatu akatukua hadithi ya Bwana Mtume swalla sallam, anta wa maluka li abika, wewe na mali yako yote ni miliki ya babako. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametangulia kutuambia, akatuambia wa alal mauludi. La, hii ni kwa mzazi kumwangalia mtoto. Hizi tuelezea nyuma ni mtoto kuangalia nani? Wazazi. Na watoto, jukumu la wazazi juu ya watoto ni kwa aya Mwenyezi Mungu atuambia wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Na hapa ndipo mahala ambako kwamba jamanini hudhulumiwa sana watoto. Mababa waume, wakati umekosana na mkeo, wakati mkeo amekuendea kinyume, kwa lugha safi, mume ameenda kinyume, usiwadhulumu watoto. Jamanini, kuna watu wakosana na wake zao wakataka kumtesa yule mama kwa kuwatia watoto. Wewe alikuwa mama umemwatia watoto, alikuwa ataka walishe vipi? Ikiwa wewe amekushinda, yeye atawaweza vipi kuwasimamia? Lakini elewa, ikiwa hukuwasimamia leo, watakwenda kushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya majukumu tuelezeao ni kwamba mtu lao hakufanya itakiwavyo, ajue ana dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema ule mamake tajiri, mamake ana kazi. Jukumu lako wewe kwanza kama baba. Mama jukumu lake ni kulea, si kulisha. Angalia katika hadithi kisa cha Khawla, kisa cha Khawla ambao Mwenyezi Mungu aliteremsha aya akasema, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Khawla alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, umemwona huyo mwanamume huyu alinitukua kwetu kijana kiviti. Mimi nilikuwa kijana kiviti, nimesimama kisawa sawa, yani nina umbo langu kisawa sawa. Nilipokuwa nimekuwa mkubwa, kifua changu na limefura tumbo langu, na nimemzalia watoto hawa. Leo yuaje yu anambia mimi anta kadhahari ummi, mimi kulala na wewe kama mamako. Sasa ya Rasulullah, angalia mimi nina hawa watoto, nikiwaata kwake watakosa malezi, na yeye akiniatia mimi watashinda na ndaa. Hapa nitakalo, angalia namna gani kila mmoja mwanamke aonesha akubali kwamba mimi kuwasimamia namna gani watalala, namna gani watamka, vipi nitawafundisha namna ya kuzungumza na watu, vipi watajua kumaintain nyumba, vipi watajua kumanage maisha, hii naiweza, lakini vipi nitawatafutia chakula, sina minzi hiyo. Kwa hiyo yeye akiniachia mimi hawa watoto watakufa na njaa, na mimi nikimwachia yeye hawa watoto watakosa malezi bora. Tuko hapa. Wa'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Ingawa haimaanishi asolelewa na mtoto na wazazi hawi. Tunataka tufahamu hapa. Ni muhimu mimi kulea kwamba ni jukumu Mungu amenipa nilee, lakini haimaanishi kwamba ati mimi namlea, nisipomlea mimi huyu mtoto hatokuwa. Wa ila Mwenyezi Mungu ametuletea mfano mzuri wala hautotokea. Mfano gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkosa baba, akamkosa na nani? Huko kijana atakaye kupata malezi bora, atakayekuwa na makuzi bora na tabia njema na tabia nzuri kama alivyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wa alfu la, wallah hatotokea. Tumsalie Mtume. Kwa nini iwe hii?
Hikma Mwenyezi Mungu atuambie kwamba wewe simamia, lakini ujue kwamba wewe simama ni jukumu tu, lakini haimaanishi ikiwa wewe lao utakufa mtoto hatoweza kuwa mtoto mzuri. Na wewe mama simamia kwamba ni jukumu lako, lakini usiweke katika akili yako bila ya mama mtoto hawezi kuwa mtoto mzuri. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika wanazuoni Said Abdul Qadir Jailani yatima, Imam Shafi yatima, Imam nani yatima. Wanazuoni mijana juoni maarufu ijulikanao mayatima. Na leo humu humu kwetu tuna watoto ukiwaona vile walivyokuwa wamechangamka watamani kujua babake nani yule, hata simjui babake nani. Na kuna watoto wana na mababa na si watoto tena, pengine mababa mashekhe na si watoto. Nasallallahu salamata wal afia. Yote kuonesha kwamba mambo yote, qul innal huda hudallah yahdi bihi man yasha, uongofu ni wa Mwenyezi Mungu. Sisi lakini kusimamia ni jukumu. Mimi nisimamie watoto wangu kama jukumu langu, lakini haimaanishi mimi kuwasimamia ati watakuwa masimba wale wamelelewa kisawasawa. Wako walolelewa kisawasawa na wakazidi kuharibika, na wako ambao kwamba ni straight boy na wakawa watoto wazuri, na sote twayakubali haya. Lakini ilitakiwalo kwangu mimi na kwako wewe mke, mimi nisimamie jukumu langu na wewe ulisimamie jukumu lako. Mingine tumwatie nani? Allah jalla jalalu. Haya, tukiwa tumesema kwamba jukumu la kuangalia familia, yani wazazi, ni kwa watoto, na watoto jukumu la kuangaliwa ni juu la nani? La wazazi. Na tukisema wazazi ni baba na mama. Khalati na ammi hawa si jukumu lako, ni hisani. Na kadhalika mimi kuangalia watoto wangu, watoto wa ndugu wangu si lazima, ni hisani. Kama mimi ni jukumu langu niwaangalie wazazi, niwaangalie watoto, ndugu zangu ni hisani, si lazima, kama itakavyokuja. Naam. Sasa je, tuangalie kwa kipimo gani? Tuangalie kwa kipimo gani? Ya lazimu tuangalie tukija upande wa chakula, kama tulivyotangulia, bil maarufi. Chakula kawaida sisi Waswahili ni chakula gani kwetu? Mtu akila huambia amekula chakula cha kawaida. Mwenye maisha level hii ala chakula gani? Maisha level hii ala chakula gani? Maisha ya level ya chini ala chakula gani? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia ala almusiri qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu. Mwenye uweza amewekewa kipimo chake na asokuwa na uweza amewekewa kipimo chake. Lakini leo wengi hawafiki kwenye kipimo kwa sababu ya uzembe wa mambo ambayo kwamba hawayahusu, kwa kula mongoka au kula miraa. Utakuta mtu muendekeza, na mimi husema mara nyingi makosa ni ya wanawake saa ingine, lakini saa ingine utapata mke na mume na wao wote ni katika wasagaji. Mume usaga na mke husaga, kisha akalalamika. Sasa wewe ulikuwa unataka mume wako kutolewa wapi hao marungi? Manake kuna watu senti za school fee hawana, lakini za Meru huyu ukimwona mtu namna hiyo hata zaka usimpe. Manake ukimpa atakwenda, ukimpa zaka mawili, ima utamwendekeza akutegemee wewe akiwa na shida. Lakini mtu ajitahidi na akipatacho yakitumia mahala ndipo ana shida msaidie. Lakini yeye ana shida Yeo ana shida, kesho utamwona shavu amelifurisha, huyo ana shida. Hela mwenye shida atakula marungi? Hela naambia, ni nani aliohusiwa na daktari kwamba wewe usikose kula marungi? Kwamba mi bwana wajua ningeacha marungi, lakini wajua daktari ananiambia nisikose kwa siku mara tatu au siku mara moja. Kisha ukamsikia mtu huyu hulilia shida, huyu ameitakia shida, huyu amejiingiza kwenye shida, huyu amejiingiza kwenye matatizo. Sasa na wewe pale umsaidiapo. Hata nakumbuka mimi kuna mtu ameniuliza swala akanambia, ustadh, mimi nina ndugu zangu, ndugu hawa ni wasagaji wote ambakarati abihim, na mamangu hunilazimisha niwaangalie hawa. Ndugu zako hawana kazi, kazi walionayo ni ya kibarua barua, ni yani si kazi ya kisawasawa, lakini mimi nikiwasaidia kila siku wao lazima wale marungi. Ambia usiwasaidie, nitakosa radhi za mama. Mwambie mama sina. Wajua si kila jambo mzazi aweza kukwambia utakosa radhi. Ukikosa kulifanya linalostahiki ambalo kwamba sharia imekwambia umsikilize mzazi, usipolifanya hapo utakosa radhi. Ingawa mzazi aweza akakuwapiza kwa batili na ikakupata, lakini itamrudia yeye akhira. Hapa duniani mzazi aweza kukuwapiza kwa batili litakupata, lakini na yeye akhira atakwenda kula kichapo ule mzazi. Lakini haitulazimu kuwasikiliza wazazi katika jambo ambalo kwamba si la lazima. Kama hilo, mzazi anilazimishe mimi niwaangalie ndugu zangu na ndugu kama wale na wajua wao wataka katika jambo la batil, jambo ambalo kwamba si la muhimu, au akukalifishe harusi hii nataka uisimamie wewe. Nisimamie kivipi? Nataka chakula cha holi. Si lazima chakula cha holi. Nataka umsimamie soda. Si lazima soda. Mwambie mama utanisamehe. Mahari ndio kitu lazima katika ndoa. Hana mahari mimi nitamtolea, lakini sijui kutaka na pilau, waate watu wasile pilau. Kwani Mtume ameoa wake wangapi kuliwa pilau? Utakuwa mwanzo, utakuwa mfuata suna ya Mtume bila pilau. Watu kuangamizana tu. Na utakuta mama atasimama kwa wima, atakaye kunifurahisha. Kila mmoja nitaka nione mchango wake katika hii harusi. Mama, akhi, harusi ina umuhimu gani? Hoyo kuna ndugu zake, utakuta watu kuna ndugu hawana school fees, badala alazimishe awalipie hawa watoto, hakuna, kutezwe harusi. Kuna mgonjwa ahitajia matibabu, hakuna, kutezwe harusi. Yani hizi harusi kumbuka ile aya, walau nashau latamasna ala a'yunihim fa anna, hawaoni. Kia jambo la harusi khalas, watu hataki kujua na hakuna atakaye kuzundukana. Kila mmoja hufuata mkoyongo hono hono. Inna wajadna abaana wa inna ala atharihim la muqtadun, na sitafuata hivi hivi. He, hiyo suna ya mitume gani mpaka nyinyi mnataka kuifuata? Kwa hiyo mzazi hawezi kunilazimisha mimi kuangalia ndugu zangu na ndugu wale kuangalia katika jambo ambalo kwamba najua waweza kujiangalia. Mbona marungi waweza kujinunulia? Wewe usiwanunulie marungi, wewe wanunulie chakula. Mimi kuwanunulia wao chakula ndio kuwapa nafasi wao kujinunulia marungi. Sijui mmenifahamu hapa? Kweli mimi sikuwanunulia marungi, lakini lao mimi sikuwanunulia chakula na wao hawangejinunulia nini? Manake zile pesa za marungi wangenijinunulia chakula, lakini mimi nilipowanunulia chakula ndio wao walipata nafasi wakajinunulia nini? Marungi. Poleni walaji marungi kama wako. Kwa hiyo iko lazima ya kuweza kulazimishwa. Ndugu yako mgonjwa mpeleke hospitali, marhaba, sawa. Lakini kumwangalia katika jambo si lazima, hailazimu.
Sasa chakula tutamwangalia biqadri alkifaya. Asubuhi sisi chakula chetu ni nini? Bofulo na chai, bofulo na chai. Mtana ima wali ima sima, wali au sima. Mwambie bwana, bwana taka ule kisamvu, sisi hatuli kisamvu, usinilishe kisamvu. Taka ule mazu, mazu mwaiwa Wapokomo huita matoli yale, ndizi mbiti yale, mabuki yale. Sisi hatuli matoli mtana. Au utupige kwa pasta, sisi hatuli pasta mtana. Wako ndugu zetu wa Somali, wao pasta ndio ala no chakula tamu, lakini sisi unongo ni alike pasta mtana. Bwana, mimi si Mtaliani. Sasa kila watu wana mila na desturi na ada zao, chakula kwao. Mathalan ukienda Komoro au Indonesia, wao hakuna chakula kizuri asubuhi kama wali. Indonesia asubuhi wali, hakuna chakula kizuri kama wali. Mihunilishi wali asubuhi. Sasa wewe umemuoa mwanamke wa Kiindonesia, umeambiwa mlishe bil maaruf, pige wali asubuhi. Kuna wengine wapenda mihogo Komoro kule. Komoro mtana mwanzo utaitewa mihogo, ndizi za kuchoma, ndizi sijui za kutiwa tumbo lile na mihogo na majimbi yale, wewe utaona ndio chakula. Baadaye kumbe ile ni starter. Baadaye mwisho utaona bakuli la kirori na wali. Ha. Manake wenyewe wazima mashallah kwa hapa. Yaani wewe umepiga mihogo yote kisha bado wali ndo khitamuhu miski, ndo ya kumalizia malizia. Kuna wengine maana ukienda Uganda sima kwa mtuzi wa njugu. Sasa kwetu hakuna. Sasa kila mahala tutakwambia wewe muangalie ule mke bil maarufi. Usimtunde tu kamwambia sisi kwetu bwana asubuhi hatuli kadhaa, lakini yeye hula kadhaa. Sijui mmenifahamu? Yeye hula kadhaa, wewe usitunde ukamwambia sisi kwetu hatuli kadhaa. Wewe usile, lakini yeye mlishe kile ambacho kwamba yeye amezoea kufanya nini? Kukila, madamu chapatikana. Ama hakipatikani masala mbali. Sasa itakuja na mimi atanipikia kipi? Atakupikia ajuacho yeye kupika. Sasa kama hakiyui atakupikia hii. Mathalan umekwenda kuoa Hadhramuti, umemweta mke hapa, umtukulie muhogo umpe, hauyui kamwe una muhogo. Wauyua? Hakuna Hadhramuti muhogo. Sasa wewe mtundie muhogo, mwambie mke wangu ninapata muhogo tena ninakuja na samaki nitaka unipikie muhogo wa nazi. Hau muhogo hajui, atakuuliza eshi mahogo. Tuko yeye kula, wajua ndio yeye ni uzuri akupikie wewe, lakini akupikie kile yeye akijuacho. Tuko kuna watu hawajui hawali samaki kwa sababu wao hawako eneo la samaki. Sasa wewe mkwenda kumuoa mke ambaye kwamba atoka sehemu hakuna samaki, umlazimishe wewe taka unipikie, hajui samaki, mwete nyama ngamia atakupikia wewe. Una lazima akupikie samaki? Unaona, kwa hiyo bil maarufi. Kadhalika nguo ni bil maarufi. Wenyewe wanazuoni watuambia yataka kiswatu saifin wa kiswatu shita. Siku za joto mnunulie nguo ya joto, na siku za baridi mnunulie nguo. Kwenye nguo hatufeli, maanake mwanamke ataka kila wiki umnunulie nguo. Bado tutakuja inshallah kuelezea na masala ya nini, mavazi na malazi insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Kama kuna masala bismillah. Naam, basi ndo huku tupo wakati. Kuna mwingine, kuna ndo upande huu.
Nipe. Tosha hapo. Aha. Naam.
Maswali na mawili.
Aha.
La kwanza, swali la kwanza,
Ha? Aha.
kuna maratibu ambao tunaswali nao ndani ya Shibu na kwa msikiti mingine, lakini huko nje tukiwaona kwa ishu zao wanafanya, akiwa anatembea anafanya nini, tukifika ndani ya swala anachukua kiti.
Naam.
Swali langu la kuja hivi, je,
Sijakufahamu kwanza.
mtu anafanya shughuli zake akiwa anatembea, anasimama kazini, lakini akifika kwa swala anachukua kiti anakaa.
Shughuli zake vipi yani? Aha. Aha.
Je, swala yake inaswihi?
Aha. Huyu suala lake anauliza, kuna watu ukimwona nde mzima yakiingia msikitini tu ndo hawezi tena kusimama, hawezi kuketi kitini tu kama bibi harusi. Poleni, si nyinyi, msikiti mwingine. Ha? Amesema msikiti Shibu na msikiti mwingine. Yeye amesema Shibu na kwingine. Bwana huyu amesema nini? Amenena Shibu na msikiti mwingine. Kama imerekodiwa hapa ingekuweka Shibu na mwingine. Na haya. Sasa yeye huuliza asema, lau mtu aweza kufanya haraka, aweza kutembea, aweza kusimama, tuko afaa kuswali juu ya kiti? Swala ni hili. Wajua kuna mtu aweza kutembea lakini kusimama zaidi ya dakika 2 hawezi. Tuko hapa. Kuna watu mashallah aweza kutembea. Ona kama mimi usisimamishe ndiani ukanambia na masala tutafute mahala tukae, lakini toka na mimi hapa paka Voi kwa miguu tutakwenda. Kule kusimama ndo shida. Kusimama sana si hawezi, lakini tutembee hapa paka Nairobi twende. Tuko sasa, wako watu namna hii, kusimama ni shida, lakini kutembea aweza. Tutamwambia huyu, wewe utakaye kuswali juu ya kiti mwanzo, wajua kuwa kusimama ni lazima? Anasema yeye najua. Wewe kinachokushinda nkipi? Manake wanaoswali kwenye kiti kuna wanaoshindwa kusimama, hawa nkando. Kuna wanaoshinda kurukuu, hawezi kuinama, huyu ni wa pili. Kuna anayeshindwa kusujudu, ni kwamba yeye aweza kusujudu, lakini akifika kule chini sasa kuinuka kazi hapo. Huyu wa tatu. Tusikie vizuri hapo. Tuko jamanini hapa vizuri. Yoyote awezaye kusimama ni lazima wakati wa swala sehemu ya kusimama ni lazima asimame. Yeye aweza kusimama, kushindwa kwake ni kule kurukuu na kufanya nini? Tutamwambia wewe wakati wa kusimama simama, lakini wakati wa kurukuu fanya nini? Keti kitini. Sasa kuna watu akiketi kuinuka mashauri, tutamwambia basi ukiketi umefika we, ndio stage yako hiyo. Ibaki yao malizia hapo hapo, ibaki yao malizia hapo hapo. Wapi? Kitini. Uthmani ni mwate anisikize huku. Tumefahamu? Kuna mtu yeye akisimama akiketi, sasa kusimama shida. Tutamwambia rakaa ya kwanza si utakuwa umesimama? Simama. Pale wataka kurukuu keti. Ukisha kuketi umefika stage wewe. Swala ilobakia malizia hapo hapo. La, kuna mwingine aweza kila wakati wa kusimama aweza kusimama. Tutamwambia kile ikifika wakati wa kisimamo afanye nini? Asimame. Kuna mwingine yeye aweza kusimama, aweza kurukuu, hawezi kufanya nini? Kusujudu. Tutamwambia simama, rukuu, lakini wakati kusujudu fanya nini? Keti. Ila leo kuna madhehebu mapia, Katika wanaoswali kwenye viti, wanaoswali kwenye viti si mathalan hawezi kusimama, Allahu akbar, sawa. Sasa tumefika wakati wa kurukuu, Allah, atarukuu vizuri, atashika magoti, sami Allahu liman hamida. Sasa kusujudu, Allah. Sasa hii sijui wameitoa wapi. Tuko hii ya kuweka mikono kama mpaka jihina, sisi imetolewa wapi? Ni ashike hii magoti, sawa. Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Hapa hapa ashike magoti. Wajua kwanza ukishika magoti ndio uenda vizuri, wapata kujua mimi nitaweza kufika wapi, lakini hata kuinuka huwa tabu. Kisha uone sisi tulipoambiwa tukisujudu tutumie na nini? Mikono, kwa sababu ya kupa masuala ya kuweza kuinuka. Sasa wao wote na hii ndio utaona kwamba watu wakiswali hawaswali kwa kusoma, huswali kwa kutabana. Alianda mmoja tu kufanya yao, wamekuwa wote mpaka waweke mikono namna hii. Sijui wameitoa wapi. Ya, shika hapa hapa, shika magoti yako, Allahu akbar, kurukuu, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, nenda mpaka pale uonapo umefika mwisho. Kwa kadiri ya wewe uwezao. Waweza kusimama, inuka usimame. Huwezi. Lakini sasa katika makosa kuna watu hawaijui swala ya kiti. Utamwona mtu akija tu, asalamu alaykum, asalamu alaykum, ha tuko la kwamba wewe umekuja huwezi, sawa. Maanake ukisimama watetema, kwambia usituangukie bwana, nenda zako ukaketi kwenye. Lakini la, waweza kusimama, simama ufunge swala, Allahu akbar, endelea kwa kusimama. Waweza kurukuu, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Sasa matatizo ni kwenda wapi? Deep sea. Sasa huko kwa kuzamia huko ndo hukuwezi. Sasa hapo watu Allahu akbar, we chap, sawa, umekaa ndo nenda sijida yako. Lakini la, waweza kusimama ukaanza, mtu amekuja vizuri tena akakishika kiti chake vizuri akakiweka, kisha Allahu akbar, haiswihi swala yako. Kwa nini? Kwa sababu kusimama ni nini? Faradhi. Na katika sharuti ya takbiratul ihrami antakaa halatal qiyami, ile takbira ya kwanza sharti yake uifunge kwa kusimama, ikiwa wewe waweza na wewe waweza kusimama, wewe huwezi kwenda kusujudu. Kwa hiyo funga swala, Allahu akbar. Kuna wengine waweza kusimama, hawawezi kuendeleza nini? Kisimamo. Tutamwambia funga tu swala, Allahu akbar, kisha pap keti. Lakini usiseme pap, hii pap ni yangu. Umenifahamu? Yaani mimi naweza kusimama, lakini kusimama kwenyewe kidogo tu, Allahu akbar, keti, hakuna tatizo. Nimefunga swala itakiwa hapo, khalas, endelea sasa. Sijui nimefahamika hapa? Sijui imefahamika? Haya, lakini mimi na wewe tunapomuona mtu yeye hufanya kila shughuli, lakini akifika msikitini huswali kwenye nini? Hujui wewe anavyohisi. Wewe nkutukulia miskini, sijui ana nini. Usimdhanie vibaya, usimfikirie vibaya, usijitie kwenye madhambi. Maana na miskini tamani Mungu ampe afya kamili na kuswali pia aweze kuswali kwa kusimama, kwa sababu huwezi kumjua mtu kweli. Waweza kumwona watembea, lakini humjui anavyohisi. Kuna watu watembea kwa kujilazimisha, kuna watu kule kutembea mbasi tu ni kwamba hataki kukaa nyumbani au kukaa kitandani. Alhamdulillah, kwa hajajilazimisha akaja msikitini, si haba naje akae kitini, hata akayula meza. Tuko kwa hiyo isitupe sisi tukimwona mtu nde yuatembea yuenda yua move, Lakini ukija msikitini ametukua kiti, salala jipenda. We kwanza kazi yako hii swala yako utakiani wewe ufidhuli ono mwate swala hata kwa kulala. Wewe umemwona mtu aswa amekuya akiingia msikitini ule melala, Allah, shauri yake takiani wewe. Wewe utakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu? Ha. Mumate na mwenye Mola wake. Waweza kwenda kumwambia bosi, mbona wewe ukija msikitini uswali kwa kulala? Kwani wewe mgonjwa? Kwa ndia nzuri. Lakini usimuhukumu ukajipatia dhambi tu. Watu wengine nao wajipenda. Ndio utamwona tena utembea shujaa akifika msikitini kwenye kiti. Wajuaje? Tuko ha? Tumefahamu hapa vizuri? Ha? Kwa nini? Sababu ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj. Hii dini haina uzito. Dini nyepesi. Dini nyepesi. Mtu aweza kutembea, lakini madamu asikia uzito wa kusimama, Mungu amwambia usisimame, swalia kwa kuketi. Kwani sisi tunaswali kwa ajili ya nani? Allah. Wewe atakiwa mtu ukimwona amekuja ameswali ameinua tagu moya, muate si haba amekuja kuswali. Kuna wengine hawakuja kamwe. Mmoja siku moja aliingia msikitini akaswali raka moja tu, Allahu Akbar, akarukuu ule jamaa, wewe vipi bwana uteza na swala? Mungu hana haja na swala hiyo. Akamwambia kama Mungu kama wewe ataikataa. Yaani mimi toka nitokako mpaka msikitini kisha anambia haitaki, basi hafai kuwa Mungu. Si haba mwingine haswali kabisa. Wewe lako wewe ilikuwa mwambie boss, mbona mimi najua witri uswaliwa usiku, mmeona witri ya mtana leo? Muulize kwa njia nzuri, billati hiya ahsan. Pengine mwenyewe kwa kulipa witri ya yana. Lakini moja kwa moja swala gani hiyo? Mungu hana haja nayo. La ilaha illa Allah. Taratibuni. Tumefahamu ha? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani.